Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, karibu tena kwenye kipindi cha shule ya imani na uponyaji, ambapo tunajifunza masuala ya afya na uponyaji, lakini pia na imani. Na hii ni sehemu ya 11 ya shule ya imani na uponyaji. Na kwenye shule hii tulianza na somo la kwanza ambalo linaitwa kushinda roho ya kutokuamini. Na kwa hiyo hii ni sehemu ya 11 ya somo hilo, kushinda roho ya kutokuamini, namna ya kushinda roho ya kutokuamini. Kwa hiyo ninakushauri kama ukufuatilia toka mwanzo, hayo mafundisho yanapatikana YouTube na yanapatikana pia Facebook, unaweza ukafuatilia, lakini pia audio zake zinapatikana Telegram. Na ukifuatilia hii video hapo chini kuna maelekezo ya hizo link, I mean hizo mahali ambako kunapatikana Telegram, YouTube na uko kwingine, lakini pia kuna namba ya WhatsApp hapo ambao unaweza kuwasiliana na mimi pia. Tunaendelea na fundisho letu la kushinda roho ya kutokuamini, na siwezi kurudia kwa sababu hii ni kama nilivyosema ni sehemu ya 11. Kwa hiyo tulifika mahali, labda nianzie tu mahali fulani ambapo tutapata mwanga wa kule ambako tulitokea. Tulielezea nini maana ya kutokuamini, nini maana ya kutokuamini, na nilisisitiza kwamba kutokuamini ni hali ya moyoni. Ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha mambo yafuatayo. Na mara zote mfumo wa kufikiri ukiathiriwa, maana yake mtazamo utaathiriwa, na mwisho wa siku tabia au matendo ya mtu yataathirika. Kwa hiyo ni hali ya moyoni ambayo inaathiri mfumo wa kufikiri wa mtu na kusababisha mtu anafikiri kinyume na neno la Mungu, lakini pia unasababisha mtu kutoyapokea mambo ya Mungu kwa urahisi au kutoyapokea kabisa. Lakini pia unasababisha mtu kuzikataa njia za Mungu, strategies, masuluhisho ya kimungu. Lakini pia ni ile hali ya moyoni inayosababisha, inayoathiri mfumo wa kufikiri na kusababisha mtu kuitikia maovu kuliko mema, mtu kusahau kwa haraka yale ambayo Mungu amemtendea. Lakini pia inasababisha ugumu wa moyo na inasababisha hali ya hofu na wasiwasi, inasababisha kitu kingine niliita shingo ngumu na hali ya mashaka, hali ya mashaka. Vyanzo vya kutokuamini, tuliangalia vyanzo kadhaa. Chanzo cha kwanza nikasema ni kuchagua, na huko kuchagua inawezekana sio mtu anachagua kutokuamini, lakini kuna wakati alipata nafasi kuchagua kufanya jambo fulani ambalo lingekuwa ni msaada kwake asipatwe na roho ya kutokuamini, lakini akashindwa kuchagua. Na chanzo cha pili nikasema ni kushindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye eneo, kwenye kuhusiana na jambo. Chanzo cha tatu nikasema ni upungufu wa neno la Mungu, upungufu wa neno la Mungu. Chanzo cha nne nikasema ni taarifa mbaya, taarifa mbaya. Chanzo cha tano nikasema ni ugumu, shingo ngumu, kuwa mtu mwenye shingo ngumu. Chanzo cha sita nikasema ni kuwa na masumbufu ya maisha, life distractions, masumbufu ya maisha ambayo mtu anakutana nayo kupitia challenges mbalimbali, changamoto mbalimbali anazokutana nazo. Na chanzo kingine ambacho sasa nafikiri hiki ndo tuliishia hapo ni udanganyifu wa moyo, na ninataka sasa nianzie hapa kueleza namna ambavyo udanganyifu wa moyo unaweza ukasababisha roho ya kutokuamini, udanganyifu wa moyo. Maandiko yanasema kwenye Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Anasema ni nani awezaye kuujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo. Moja ya kitu ambacho tunapaswa kufahamu, moyo wa mwanadamu unaweza ukamdanganya. Moyo wa mwanadamu unaweza ukamdanganya. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na tabia ya kufanya check up kwenye moyo wako. Ni muhimu sana kuwa na tabia ya kwenda kulinganisha, kuangalia. Usifanye maamuzi kwa sababu tu moyo wako umekutaka ufanye maamuzi. Lazima kuwe na standard yako, na Mungu ametupa standard. Eneo la kwanza ambalo litatulinda mioyo yetu isidanganywe ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni standard. Kwa hiyo usifanye maamuzi kwa sababu yametoka moyoni mwako ukafikiri yako salama. Lazima urudi kwenye neno la Mungu na uangalie kama neno la Mungu linakubalika, linakuruhusu kufanya hicho kitu. Lakini pia baada ya neno la Mungu pia kuna standard nyingine ambayo Mungu ametupa ni watu sahihi. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na mtu aliye juu yako au mtu ambaye unamjua, unajua na neno la Mungu na nguvu za Mungu na anaweza kukusaidia. Kwa hiyo huyo mtu anaweza akasaidia moyo wako usikudanganye. Moyo wako unaweza ukaleta jambo alafu ukamconsult kama ni jambo linahitaji maamuzi fulani ukamshirikisha. Ndio maana ni muhimu sana pia kuwa na watu. Lakini pia mahali pengine ambapo panaweza kutusaidia mioyo isitudanganye ni kuwa na maisha yale, maisha ya mahusiano na maombi, maisha ya mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na maisha hayo, maana yake ni kwamba kila mara ambapo moyo wako utakutaka ufanye jambo, utakuwa unamconsult Roho Mtakatifu na unajaribu kuuliza, unasikiliza ndani yako, unasikiliza amani ya Kristo. Kwa hiyo usiwe mtu wa kukurupuka kwa sababu tu moyo wako umekutaka ufanye jambo, kwa sababu maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na hili neno ambalo limetumika hapa, udanganyifu, sio uongo wa wazi, ni hali ya lugha ya kisasa tunaweza kusema moyo ni tapeli, ni kama utapeli hivi. Kwa mfano, kama umewahi kutapeliwa, unaweza ukawa ni shahidi ya kwamba ule utapeli au kujua kama unatapeliwa. Yaani kama ni biashara ukajikuta umeingiza hela haukujua kabisa, yani mawazo yako yote ulikuwa unajua naenda kupata faida hili dili ni hivyo, mpaka unaenda kupata hasara. Huo ndio unaitwa udanganyifu, deceiveness of the heart, ndio udanganyifu wa moyo. Moyo unadanganya kwa trick, ni kama vile Hawa alivyodanganywa na nyoka, ndivyo ambavyo moyo unaweza kumdanganya mtu. Kwa hiyo maana yake kila mtu yuko kwenye hatari ya moyo wake kudanganywa ikiwa huo moyo wake hajaucondition. Sasa kwenye somo hili nimejaribu kueleza vitu ambavyo moyo vinaweza usipokuwa makini na hivyo vitu, moyo wako utauwekea condition ya kukudanganya bila wewe kujua. Na ili wewe udanganyifu ni pale ambapo mtu hajui, pale ambapo mtu hajui, kwa sababu mtu akishajua haui tena udanganyifu, inakuwa sasa ni maamuzi. Unakuta ni mtu ameamua kufanya hivyo, mtu ameamua kufanya hivyo, kutoka nje ya mstari. Lakini udanganyifu ni pale ambapo unalazimika kufanya jambo wewe unajua ni sahihi na wakati hilo jambo sio sahihi. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Umewahi kukutana na tapeli mmoja mzuri? Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo moyo wako unaweza ukakudanganya kuliko huyo tapeli, kuliko watu ambao nafikiri ni wadanganyifu. Lakini anaelezea una ugonjwa wa kufisha. Maana yake huo udanganyifu wake unaweza kumpelekea mtu kwenye mauti. Moyo unabeba ugonjwa wa kufisha, moyo ambao haujatibiwa, moyo ambao hauna neno la Mungu, moyo ambao haujajialign na neno, moyo ambao haujawekwa, haujatengenezewa mazingira ya kimungu kumsaidia mtu. Sasa angalia, kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu kama anaviishi, anavi-entertain, mwisho wa siku atajikuta amekamatwa na udanganyifu wa moyo. Mtu wa aina hii atashikwa na udanganyifu wa moyo kwa wepesi sana. Namba moja, mtu ambaye anacheza na dhambi. Dhambi ina tabia ya kufanya, ni kama kufanya moyo, ile hali ya moyoni, kufanya moyo usiweze kuona vitu kwa usahihi wake. Dhambi ni kitu kimojawapo ambacho kina, ndio maana Biblia inasema kuna kitu kinaitwa udanganyifu wa dhambi. Mtu yote anayetenda dhambi au anayefanya mazoea na dhambi, anafanya mazoea na udanganyifu. Kuna wakati atajikuta moyo wake umedanganyika kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni kitu kibaya sana. Ndio maana watu wengi wamepata madhara ya dhambi kwa sababu dhambi na udanganyifu. Jaribu kufikiri, labda nitolee kwa mfano huu.
Na inawezekana kuna watu ambao ni wahanga wa hiki kitu ninachokisema. Kuna namna wakati wa ujana mtu anaweza akashindwa kucontrol tamaa zake. Tamaa mbaya ya uzinzi ni dhambi. Kwa hiyo ile tamaa ukishairuhusu ukashindwa kuicontrol na ukairuhusu ikafika mahali fulani, ile tamaa iwa ina tabia ya kumdanganya mtu, inamuonyesha mtu kwa namna isivyo sawa sawa. Kwa hiyo inamuonyesha dhambi ni nzuri, haimuonyeshi madhara ya dhambi, haimuonyeshi uharibifu na nini. Kwa hiyo mtu anajikuta amezama kwenye maisha ya uzinzi na ukahaba, alafu anakuja kushtuka ameshaharibikiwa, yuko pabaya. Kwa nini? Ile dhambi inabeba uharibifu. Moja ya dhambi yenye udanganyifu mkubwa sana ni dhambi za zinaa. Dhambi za zinaa zina udanganyifu sana na zina uharibifu sana wa moyo. Kwa moyo ambao ukiruhusu moyo wako kucheza na dhambi, dhambi sio kitu cha, sio physical act, sio kitendo cha mwilini. Dhambi ni spiritual action, ni kitu cha rohoni, ni tendo la rohoni ambalo linatendwa katika mwili, kwa sababu kama ingekuwa ni tendo la mwilini lisingekuwa na madhara rohoni, lakini dhambi ni kitu hatari sana. Ndio maana maandiko yanasema kuna kitu kinaitwa udanganyifu wa dhambi. Ukisoma Waibrania sura ya 3 mstari wa 7 na wa 13 anasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, angalieni. Leo kama mtaisikia sauti yake, mstari wa of course ukiendelea pale anasema msifanye migumu mioyo yenu. Mstari wa 12 anasema angalieni ndugu zangu, asiwepo mmoja wenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini na kujitenga na Mungu aliye hai. Mstari wa 13 anasema lakini muonyane maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Unapotenda dhambi, unapoanza sio kutenda dhambi per se, ni ile tabia ya kuanza kuzoelea dhambi. Unatenda na kuzoelea dhambi, ile kitu inaweza kupelekea kabisa udanganyifu wa moyo, na inaweza kupelekea udanganyifu wa moyo. Kwa hiyo dhambi huwa ina tabia ya kutwist moyo, kutwist hali ya moyo wa mtu, na huo moyo unaweza kujikuta unapelekea udanganyifu, na huyu mtu akajikuta anaingia kwenye shida hii. Na ukisoma maandiko unamwona mtu kama Suleiman. Suleiman, Biblia inasema alikuwa na moyo mkamilifu. Ni kati ya watu walikuwa na moyo mkamilifu. Daudi ametajwa kuwa na moyo mkamilifu, maana yake alikuwa na moyo mzuri. Lakini ukisoma Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3 na wa 4, unaona Biblia inasema akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Ndio maana nisema moja ya dhambi hatari sana inapokuja swala la hali ya moyo wa mtu inaitwa dhambi ya uzinzi. Biblia inasema wake zake wakamgeuza moyo, wakamsababisha akawa na moyo ambao hakuwa nao, wakaitwist moyo wake, kwa wakauharibu moyo wake. Biblia inasema wazi kabisa tusivutwe na udanganyifu wa dhambi. Kwa moja ya kitu kinageuza moyo, moja ya kitu ambacho moyo hutumia kumdanganya mtu ni dhambi. Alafu mstari wa 14 wa Wafalme wa Kwanza 11 anasema maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake au afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana. Kwa hiyo unaona ukamilifu wa Sulemani ulitafunwa na dhambi. Lakini jambo la pili ambalo ninaweza kulisema linaweza kusababisha hali ya moyo kupata shida, linaweza kusababisha udanganyifu wa moyo. Moyo unatumia nini kumdanganya mtu? Kitu cha pili, moyo unatumia kiburi. Mtu yote ukishaona kiburi, ujue kuna udanganyifu nyuma yake, ujue kuna namna utajikuta umeingia kwenye udanganyifu wa moyo. Moyo unatumia pia kiburi kumdanganya mtu. Kiburi huwa ni kama kansa ya moyo, kama kansa ya moyo ambayo inamtafuna mtu. Unajua kansa, moja ya shida kubwa ya kansa, kansa ikifika wakati inajulikana tayari imeshamtafuna mtu, ndio shida kubwa ya kansa. Wakati haijajulikana, mara nyingi huwa inatafuna watu kimya kimya, kimya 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 kimya, mpaka inajulikana, ujue tayari Imekuwa imeshamtafuna mtu. Ndivyo kilivyo kiburi. Kiburi ni dhambi mojawapo mbaya sana, na unajua kiburi ni dhambi ambayo inamfuatilia kila mwanadamu. Na moja ya dhambi ambayo shetani ana uzoefu nayo, shetani ana uzoefu na dhambi ya kiburi. Kwao anaweza vizuri sana kumpiga mtu na kiburi. Kiburi ni dhambi ambayo huwa ninasema nimeandika kidogo kwenye ile application ya mafundisho ya maandishi mengi ambayo inaitwa New Creation Teachings Application. Ukisearch Google Play Store na iPhone inapatikana. Nimeandika kidogo nikasema moja ya shida ya kiburi ni kwamba kiburi kina pande zote. Wakati huna kitu kinaweza kufanya kazi na wewe, na ukiwa na kitu kinaweza kufanya kazi na wewe. Ndio shida ya kiburi. Ukiwa na vitu kinakuonyesha kiburi, kinakuonyesha wewe, yani wewe ni wa juu, ndio maana una vitu. Kwa kama una kipawa una nini, kinataka kufanya kazi na wewe. Lakini pia hata ambaye hana kitu, kiburi ni kitu ambacho kinaweza, yani mtu anaweza akawa na shilingi 100,000 tu ikamfanya akawa na kiburi, na akiwa na milioni 1 kiburi, milioni 10 kiburi, na mwingine anaweza akawa na milioni 10 hana kiburi. Kwa hiyo kiburi ni kitu ambacho kinaweza kufanya kazi kutumia, kiburi kinatumia kitu ulichonacho kujaribu kukufanya ukitumie kinyume na Mungu. Mungu ana ukiwa labda wewe ni mwombaji, maombi ni kitu kizuri. Kiburi inatumia hata vitu vizuri. Maombi ni kitu kizuri. Unakuwa mwombaji, shetani mwanzo anataka akuzuie usiombe. Akishindwa kuzuia kuomba, anataka utumie uombaji wako ili kuinuka mabega na kuwa na kiburi, ambayo inakuwa ni shida. Kwa mtu yote, ukiona vitu vyovyote ambavyo vinakuonyesha kama, ukiona dalili za kiburi, ujue kunaweza kutokea shida ya moyo. Moyo unaweza kudanganya. Mtu mwenye kiburi ni rahisi sana kudanganywa na moyo wako. Na dawa ya kiburi ni kuwa na mahusiano imara na endelevu na Mungu. Hakikisha unakaa vizuri, unakuwa na mahusiano imara na yanayoendelea na Mungu, utakishughulikia vizuri kabisa kiburi. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kupotosha moyo, moyo unaweza kutumia nini kupotoshwa? Ni mafanikio. Mafanikio, pesa na mali. Kuwa na mafanikio kunaweza kumpotosha mtu moyo. Mafanikio sio mabaya, lakini wakati mwingine mafanikio yanaweza kutumiwa na adui kumpotosha mtu moyo. Ndio maana unaona Mathayo sura ya 13 mstari wa 22 anasema, naye aliyepandwa kwenye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Angalia anachosema, shughuli za dunia, udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa halizai tena. Kwa maana yake shughuli za dunia, mafanikio, mtu anapata mali, afu mali zinaweza zikaingiza udanganyifu kwa mtu. Na unaweza ukaona pia kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 18 na 19, nao ndio waliopandwa kwenye miiba ni watu walisikia lile neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa alizai. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo roho ya kutokuamini inaweza ikafanya kazi. Unaweza kuona namna ambavyo udanganyifu wa moyo unaweza ukamuingia mtu kupitia dhambi. Kupitia dhambi inaweza ikaingizwa udanganyifu wa moyo, kiburi, lakini pia mafanikio yanaweza yakaingiza udanganyifu wa moyo. Lakini pia jambo lingine ambalo naliona kwenye maandiko ni kukataa maonyo. Unapokuwa mtu ambaye hataki kuonywa, maana yake unajitengenezea mazingira ambayo moyo wako unaweza kukudanganya. Kimsingi asiyetaka maonyo ni mtu mwenye kiburi, na mwisho wa siku atajikuta ameingia kwenye udanganyifu. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 anasema, lakini muonyane kila mtu kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa hiyo unaona mtu anayekataa maonyo anaweza kufanywa mgumu akapata udanganyifu wa dhambi, na mwisho wa siku huyu mtu moyo wake ukaharibiwa. Lakini pia Biblia inasema pia kwenye Mithali sura ya 29 mstari wa kwanza anasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapatiwa dawa, wala hapati dawa. Anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika Ghafla, wala hatapata sorry, wala hatapata dawa. Kwa hiyo unapo kuwa mtu wa kiburi, unapokataa maonyo, ni rahisi kujikuta umeingia kwenye shida ya kutokuamini. Lakini pia kuchukulia mambo ya Mungu kwa ukawaida, unachukua, you take for granted, kuchukulia mambo ya Mungu kwa ukawaida. Unapoanza kuwa unachukulia mambo ya Mungu kama ni kitu cha kawaida, mwisho wa siku nini kitatokea? Mwisho wa siku utajikuta umedanganywa moyo wako, umepata shida ya kutokuamini. Kwa hapa tunaongelea vyanzo vya kutokuamini. Nisema udanganyifu wa moyo, alafu jambo vitu ambavyo moyo unaweza kutumia kumdanganya mtu, nikasema dhambi, lakini pia nikasema kutokuamini, kiburi, nikasema mafanikio ya mali yanaweza kutumika kumdanganya mtu. Sasa jambo lingine ambalo sasa nini ya kutokuamini ni kukataa maonyo. Kukataa maonyo. Unapokataa maonyo, maana yake unaufanya moyo wako unakuwa na shida, na mwisho wa siku utajikuta umeingia kwenye hali ya kutokuamini. Na jingine nikasema ni kuchukulia mambo ya Mungu kikawaida. Kuchukulia mambo ya Mungu kikawaida, unaweza ukawa ni mtego wa mtu kujikuta ameingia kwenye roho ya kutokuamini. Kuchukulia ibada kawaida, maombi kawaida, mifungo kawaida, usomaji wa neno anachukulia kawaida, afanye vitu vya Mungu serious. Na jambo lingine ni kujitenga na Mungu, kujitenga na Mungu, kuwa mbali na yale maisha ya kumaanisha ya kumtafuta Mungu, ile intimacy, ile ukaribu na Mungu. Unapokuwa na maisha ya aina hiyo, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umekukamatwa na roho ya kutokuamini. Nataka nieleze kidogo kuhusiana na madhara ya kutokuamini. Nitaeleza kidogo na nafikiri nitaishia hapa, alafu baadaye nitakapokuja tena tutaanzia hapa madhara ya kutokuamini. Ninajua kwa sehemu kubwa tayari tumeshaona madhara, lakini nitayataja baadhi, alafu nikija tena nitaanzia hapa, tutaingia ndani kidogo. Kutokuamini katika ubora wake, nitumie lugha hiyo, kunazalisha maisha ya dhambi na uasi. Ile peak ya kutokuamini ni dhambi na uasi. Mtu yote ambaye ata entertain hali ya kutokuamini, mwisho wa siku utaona yamezaliwa maisha ya dhambi na uasi. Na unaona hiyo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea pale mpaka nafikiri wa 20, na unaweza kuona uasi na dhambi ambavyo wana wa Israeli walizitenda, na chanzo kabisa kikubwa ilikuwa ni kutokuamini. Lakini pia unaweza ukasoma kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12, ili andiko tulilosoma pia, unaona kutokuamini ndio ilikuwa chanzo cha dhambi na chanzo cha uasi wa wana wa Mungu. Kwa hiyo kutokuamini ni katika upana wake tunaweza kusema hivyo. Lakini sasa tukiingia kwenye madhara labda moja moja, moja ya kitu kinafanya kutokuamini kunafanya kutokuamini kuna uharibu moyo. Kutokuamini kuna uharibu moyo, Waibrania sura ya 3 mstari wa 10. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Moyo unapotoka, moyo unapotoka, kutokuamini kuna uharibu moyo, kuna uharibu moyo. Na moyo ukishaharibika, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo unaotoa chemichemi za uzima ni moyo ambao una uzima wa Mungu. Moyo ukishaharibika, maana yake hautaweza tena kutoa chemichemi za uzima. Kwa moyo ukishaharibiwa, moyo uliopotoka, moyo uliopotoshwa na kutokuamini, maana yake hautaweza kutoa uzima. Mtu katika uharibifu utamuongoza huu moyo uliopotoka, utamuongoza mtu katika uharibifu bila hata muhusika kujua. Ni kama vile vitu ambavyo tumevisema. Biblia inasema jihadharini ndugu zangu, asiwepo mmoja wenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini kuna haribu moyo, kunafanya moyo unachacha, moyo unaharibika, na ukiharibika unaanza kutoa vitu visivyofaa. Nataka niishie hapa kwa sasa. Nataka niombe.
Kwa ajili ya wagonjwa kama yupo mgonjwa, alafu nikija nitaendelea. Nafikiri tutakuwa tunaenda kwenye sehemu ya mwisho kama sio ya pili kutoka mwisho ya somo hili. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefuatilia. Kama wewe ni mgonjwa unaweza ukaweka mikono mahali ambapo unaumwa, alafu nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye ana changamoto ya afya, nami ninakuamini pamoja na yeye, na moja ya kitu ambacho uliweka ndani yangu kwa msukumo mkubwa kwenye masomo haya ni kwamba watu wako wataponywa na kufunguliwa. Ninakuamini kwa ajili yao, naruhusu nguvu yako ya uzima, naruhusu nguvu yako ya uponyaji iwaguse na iwaponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ambaye sauti inafika kwake na anatazama au kwa namna yote ile anahitaji uzima na afya, ninaamini kwa ajili ya uzima na afya, nguvu yako imguse, nguvu yako imponye, nguvu yako imwache salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula ni majina yangu, na hii kipindi ni darasa, ni shule ya imani na uponyaji. Usiache kusubscribe, usiache kulike, na kama kuna kitu Mungu amekutendea usiache kuandika hapo chini, lakini pia unaweza ukatuandikia kwa WhatsApp namba 0754711247. Umebarikiwa, asante sana. Amen.